Baba yetu wa mbinguni, twaja kwako tukiwa watupu. Sisi ni vyombo tu, tenda ndani yetu jinsi utakavyo. Amina. Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 20 Mei mwaka 2020 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi alianza kwa kusema, habari kaka na dada na familia ya YouTube, tunatumai kuwa mnabarikiwa. Bwana nisaidie. Hakika nilikuwa naingia katika kusifu na kuabudu huku nikijiweka tayari kuelekea mahali pangu pa kusali pale mlimani. Nilipokuwa nikivaa, alianza kucheza nyimbo ambazo ziliinua moyo wangu kwake. Kwa hiyo niliamua kupata neno la rema haraka kabla ya kuondoka, na zilikuwa zinanihukumu hasa kutoka kwa Morning Devotion na St. Therese za kila siku. Nilipata kusoma Loving Others in God, yaani penda wengine ndani ya Mungu, ambayo ilikuwa barua aliyomwandikia mkuu wake. Inasema, nakumbuka kwamba wakati mimi nilikuwa mtu wa kukashifu, wakati mwingine nilitamani kutafuta ubinafsi wangu na kufurahia raha kidogo. Hamu hii ilikuwa na nguvu sana hivi kwamba nililazimika kupita haraka kwenye chumba chako na kushikilia reli ya ngazi ili kujizuia kurudi nyuma. Visingizio 1000 vya kukuona viliniingia ndani ya kichwa changu ili nipate kuhalalisha misukumo yangu ya asili. Visingizio kama vile kuomba ruhusa yako kwa mambo mbalimbali. Ninafurahi kama nini sasa kwamba niliponda misukumo kama hiyo tangu mwanzo wa maisha yangu ya kidini. Tayari ninafurahia thawabu iliyoahidiwa kwa wale wanaopigana kwa ujasiri. Sijisikii tena kwamba ni lazima nikatae kuruhusu moyo wangu kuwa na faraja yoyote, kwa maana moyo wangu unamtegemea Mungu kwa sababu umempenda yeye peke yake. Umekuwa hatua kwa hatua mpaka uweze kuridhika kwa wapendwa wake. Huruma ya kina zaidi kuliko kama ingejitumia yenyewe katika upendo tasa wa ubinafsi. Nilijua hasa kile Yesu alikuwa anarejelea pia, kwa sababu siku chache zilizopita nimekuwa nimechoka sana na kutamani wakati tu kwa ajili yangu mwenyewe. Ninajikuta nataka kukimbia haraka ninapomaliza kazi badala ya kuuliza ikiwa kuna kitu zaidi ninachoweza kufanya. Kisha Yesu akatoa somo lingine kutoka kwa chapisho Imitation of Christ, ambalo ni kisu cha kuchonga ya roho yako. Neno la rema nililolipata kutoka hapo, nikaona hakuna jema ndani yangu, wala si kutafuta utukufu bure, bali utukufu wa Bwana peke yake. Ninaweza kukiri kwamba kiburi kilikuwa kikipanda ndani yangu na jumbe kutoka kwa Bwana na maoni ya sifa, naweza kuanguka kwa utukufu bure kwa urahisi. Masomo haya hata hivyo ni ya kweli sana, yalinishusha na kuhisi kukata tamaa. Nilitambua kuona ukweli kunihusu ulioathiri ibada yangu nilipokuwa nikijaribu kufika mahali pale pazuri pamoja na Yesu. Ninahisi hii inatokana na kiburi. Ni kweli Bwana. Nilihisi anataka kuzungumza nami kuhusu hilo. Yesu alianza, mpendwa wangu, umepiga hatua. Ni fahari kwamba unaendelea kujiona bora kuliko vile ulivyo.
Unakuwa chini ya hukumu nyingi, haswa wakati marekebisho yanafanywa au kutolewa. Najua jinsi unavyonipenda na kutaka kunifurahisha mwanangu. Jua kwamba ninafurahishwa na wewe kila wakati, lakini ni mwenzi gani mwenye upendo ambaye hatasafisha madoa kwenye vazi la harusi la bibi harusi wake kabla ya sherehe? Kwa hiyo unaona, nawarekebisha wale ninaowapenda na nakupenda sana mwanangu. Usiruhusu pepo wa hukumu kuiba furaha yako au amani ndani yangu. Kama nilivyoeleza, inatokana na kiburi. Lini utakuja kupenda utupu wako, udogo wako ama uchache wako na kujiona mtupu, huna lolote jema la kunipa ila mapenzi yako? Nilijibu, najua Bwana, napambana, natamani unionyeshe udhaifu wangu na kutokamilika kwangu, lakini unaponionyesha mara nyingi nashindana. Kufikiria kweli Bwana, napenda watu na kwa kweli sidhani kama natafuta utukufu wa bure. Ee Bwana, mimi sistahili. Kwa sababu wewe ni Mungu na unajua kila kitu, pamoja na wewe ni sawa kila wakati. Jamani, ninapoteza muda wangu kushindana au kujaribu kuhalalisha kimwili changu. Nisamehe. Ombea anahitaji ili kunivumilia. Lo, nisamehe. Yesu akajibu, O mwanangu, jinsi ninavyofurahia muda wetu pamoja na wewe, kuja kwangu ili tujadiliane, lakini hakuna cha kujadiliana hapa. Badala ya kufichua mambo haya, yalete hadharani na kukupa neema ya kupambana na eneo hili la tabia yako, ili kweli uwe na asili yangu mwisho wa haya yote. Wapendwa wangu, naendelea kuleta mambo yaliyofichika ya mwenzi wangu mpendwa mbele, ili nawe uweze kuyaona haya ndani yako na ushirikiane nami kurekebisha mambo haya. Ninawainua wengi wenu katika siku hizi za mwisho kumwaga divai yangu mpya juu ya dunia, ambayo wengi wataona na kuonja utukufu wangu. Lakini siwezi kutumia kiriba kuukuu cha divai, wapendwa wangu. Kwa hiyo ni lazima uwe na bidii ya kuondoa njia zako za zamani za kufikiri na kufanya mambo. Utukufu wangu unavyoonyeshwa, wengi watayumbishwa kwa urahisi na sifa za wanadamu na kujivuna kwa utukufu usio na maana, lakini ni nguvu yangu, utukufu wangu katika vyombo vilivyo dhaifu ambavyo natamani kuwavuta waliopotea pia. Ninawainua tu ili kuwavuta waliopotea kwangu, si kwa huduma yenu na si kwa ninyi wenyewe. Kwa hivyo, unaona lazima uje kupenda na kukumbatia kutokuwa na kitu kwako. Kiburi daima hutangulia mtu kuanguka, na hilo litakuwa na limekuwa na siku zote imekuwa mojawapo ya mbinu kuu za mashetani kuwafanya wengi wa watumishi wangu waanguke, wapoteze njia na kutia unajisi utakatifu pamoja na ulimwengu. Usisukumwe na dhihaka za wanadamu na usisukumwe na sifa zao. Ni rahisi kusema, lakini ni ngumu kufanya. Niombeni neema hii nanyi mtapewa. Hata sasa katika msimu wako wa maandalizi, tafuta uthibitisho wangu pekee. Nitafute si kwa kile unachoweza kupata, lakini ili tu kuwa nami. Tafuta mapenzi yangu peke yangu na utafute marekebisho yangu pia. Mambo haya yote yatasaidia kuandaa msingi wa maisha yako na huduma niliyo nayo kwa ajili yako, maana itajengwa juu yangu peke yangu. Ninapokuwa kila kitu kwako, halafu kila kitu kinakuwa si chochote kwako isipokuwa mimi.
Na ninapowainua sio kwa ajili yenu wenyewe, wala si kwa chochote mlichofanya, bali kumbuka, huduma ni kuwahudumia watu wangu, na karama, wito wa hatima niliyo nayo kwako ni kuwafaidi wengine kila wakati. Ulipoanza kujiangalia, jisikie vizuri na hata uchukue hesabu ya ukuaji wa huduma yako, yaani pale unapokanyaga kwenye misingi inayotikisika. Huduma inayonipendeza mimi na mbinguni yote haihusu kukua bali ni usafi. Yohana Mbatizaji alikufa, alikatwa kichwa na wanafunzi wachache waliobaki ambao walikuwa wametawanyika. Paulo vile vile wakati wa kifo chake walidhani kuwa alikuwa ameshindwa, amefungwa gerezani, kwani kanisa lilikuwa linakabiliwa na mateso sana. Mafundisho mengi ya udanganyifu yalikuwa yameingia kanisani, lakini angalia jinsi watu hawa wawili waliishi kwa ajili ya utukufu wangu na mapenzi yangu pekee. Kwa hivyo maisha yao, maneno yao yaliathiri umilele wote na kuwa moja ya misingi kuu ya imani ya Kikristo. Kwa hivyo unaona, wapendwa wangu, msitafute njia za ulimwengu juu ya mafanikio ambayo imeingia ndani ya kanisa, hasa katika maisha ya wale walioitwa na kutumiwa nami. Kumbatia utupu wako, utafute utukufu wangu na sio sifa za wanadamu. Wapende wengine kama nilivyokupenda wewe, nikitoa maisha yangu kwa ajili yao kama vile nilivyokuita wewe kufanya vivyo hivyo. Utupu wako, unyonge wako ni heshima kuu mbele za Mungu na wanadamu. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.